Mchezo wa hatua ya makundi umetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika siku hii ya leo, ambapo ni duru ya mwisho ya michezo ya hatua ya makundi barani Afrika. Ikumbuke Young African walikuwa na pointi 7 kabla ya mchezo wa siku hii ya leo walipofikisha pointi 8. Baada ya mchezo Yanga wamefikisha pointi 8 na kuondoshwa katika hatua ya makundi barani Afrika kuelekea robo fainali. Mchezo wa siku hii ya leo, MC Alger kutoka Tunisia walikuwa ugenini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young African waliuita ni mchezo wao wa kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Wakiwa na pointi zao 7 walitegemea kushinda katika mchezo wa leo, manake matokeo ya ushindi kwa Yanga siku ya leo ndiyo yaliyokuwa yanawapeleka hatua inayofuata. Matokeo ya sare na ushindi kwa MC Alger ndiyo yalikuwa yanawapeleka katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Kundi ambalo Young African yupo na Al Hilal Omdurman ya Sudani, yuko TP Englebert Mazembe, yuko MC Alger pamoja na Young African mwenyewe. TP Englebert Mazembe ameshinda kwa ushindi wa goli 4 ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kushinda katika hatua ya makundi, akifikisha alama zake 5 baada ya ushindi wa siku hii ya leo kwa magoli 4-0. Ikumbukwe Al Hilal Omdurman amefungwa kwa mara ya kwanza na Young African katika mchezo wao wa nyumbani, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kufungwa katika hatua ya makundi. Wao michezo yote walishinda kabla ya kukutana na Yanga. Sasa nini kipo nyuma ya sare ya siku hii ya leo Yanga? Ungana nami utapata kujua nini kilichosababisha sare kati ya Yanga dhidi ya MC Alger ya Tunisia. Kumbuka mimi ni msimuliaji wako Flow Invitus, na hii ni Flow Habari Kidokezo, ndiyo kipindi hewani kinachokuletea chambuzi za mchezo wa siku hii ya leo. Sasa MC Alger kutoka Tunisia kwa mchezo wao wa kwanza dhidi ya Young African walipata ushindi na kuondoka na alama zao 3. Sasa kwa siku hii ya leo walikuwa wanahitaji ushindi au sare, lakini kipaumbele ilikuwa ni sare ili kuelekea hatua inayofuata. Sasa sare inapatikanaje? Mchezo wa ugenini kwa ukiwa ugenini huku unataka alama, unahitaji kulinda kwanza ulichonacho kabla hujaadhibiwa, ili kupata kinakachokuja baada ya dakika zako 90 kutamatika. MC Alger walikuja kwa plani ya kulinda kwanza, wakiwaacha Yanga wacheze. Hivyo Yanga walikuwa wanahitaji sasa kufungua ile ngome ya basi lililopakiwa na MC Alger kwa siku hii ya leo ili wapate ushindi. Sasa je, wachezaji gani wataweza kufungua hizo ngome katika klabu ya Yanga ili kupata huo ushindi au kutikisa nyavu za MC Alger ambao wamekuja kwa plani ya kupaki basi? Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hawa ni moja ya wachezaji ambao uwezo wao wa kufungua milango ya timu pinzani ni mkubwa sana. Anaongezeka na Clement Mzize akitokea pembeni, sio akicheza kama striker. Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, hawa wana uwezo wa kufungua ngome ya mpinzani ikiwa amepaki basi. Moja sababu ni kwamba uwezo wao wa kukaa na mpira mguuni ni mkubwa tofauti na wachezaji wengine katika klabu ya Yanga. Pia work rate yao ni kubwa kutokana na uwezo wao, nguvu walizonazo kimwili, vimo vyao vinawasaidia. Ukiangalia work rate ya Clement Mzize inamsaidia, ukiangalia work rate ya Pacome Zouzoua pamoja na skills alizokuwa nazo mguuni ndizo zilikuwa zinahitajika kwa siku ya leo ya ili kupata ushindi katika mchezo wa siku hii ya leo. Pacome Zouzoua ameanzia benchi na mchezo wa siku hii ya leo ulikuwa hauhitaji plani nyingi sana. Moja ilikuwa ni uwezo wa mchezaji wa mtu mmoja mmoja kama ilivyokuwa katika mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, ambapo goli la Stephane Aziz Ki lilikuwa ni goli ambalo limesababishwa na uwezo wa mchezaji mmoja. Ikiwa plani ilianzia nyuma, lakini je, mchezaji ukishapokea mpira nini unakiangalia mbele yako? Stephane Aziz Ki mazingira aliyokuwepo, Angekuwa ni mchezaji mwingine, sidhani kama angekuwa na wazo la kushuti kuelekeza kwenye lango. Palikuwa na umbali nje ya boksi kidogo. Kwa hiyo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa siku ya leo ni moja ya mbinu ambayo ilikuwa inaamua matokeo. Kennedy Musonda alianza kwenye first 11 ya Sead Ramovic. Sasa Kennedy Musonda ni mzuri kwenye mipira ya vichwa na kidogo akitokea pembeni. Sasa mpira ya vichwa ataipokea kutoka kwa nani ikiwa MC Alger wamepaki basi? Kwa hiyo kama wamepaki basi hakuna cross zitakazopigwa, manake wapinzani mtakuwa kwao muda wote. Wao wanacheza nusu uwanja, wanawachia nusu nyingine mcheze. Mkienda kwao chezeni, mkirudi mnavyoenda kwao wanawazuia. Chezeni kwenu, kwetu msije. Ndio plani ambayo MC Alger wamekuja nayo kwa siku hii ya leo. Plani hiyo sasa ilikuwa inahitajika uwepo wa Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo wa kumpita mchezaji mmoja, mchezaji wa pili akatoa pasi yenye jicho la kuzalisha matokeo chanya katika mchezo wa siku hii ya leo. Stephane Aziz Ki alikuwa peke yake, hali inayopelekea sasa Kennedy Musonda kukosa ile huduma kutoka kwa wachezaji wawili wenye experience ya kumuelekezea mipira yenye uwezo wa kusababisha jambo katika timu la mpinzani kwa siku hii ya leo. Sead Ramovic amekuja kuwaingiza Clatous Chota Chama katika kipindi cha pili, ambaye pia ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, lakini kasi yake ikiwa ni ndogo sana. Clatous Chota Chama uwezo wa kukaa na mpira mguuni anao, lakini kasi yake haiendani kama ilivyokuwa inahitajika katika mchezo wa siku hii ya leo. Pacome Zouzoua alikuwa anahitajika sana katika mchezo wa siku hii ya leo, ukimwacha Clatous Chota Chama, akimwacha pia Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ndio aliyeanza katika mchezo wa siku hii ya leo, akifuatiwa na Khalid Aucho, Kibwana Shomari, Djigui Diarra, Kennedy Musonda, Clement Mzize pamoja na Dickson Job pamoja na Ibra Bacca ambao walikuwa kwenye upande wa backline. Sasa backline Yanga wako vizuri. Sasa leo walikuwa wanahitaji ufundi wa mchezaji mmoja kuanzia hatua ya ushambuliaji na ulinzi. Hatua ya ulinzi wa kati pamoja na ushambuliaji ambapo anacheza Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Sasa Mudathir Yahya Abbas ana uwezo wa kucheza box to box, lakini Khalid Aucho ni kiungo mkabaji na ana uwezo wa kunusa hatari ambazo mpinzani anazipiga au ana hatua ambazo mpinzani anazipiga kuelekea kwenye lango lako. Sasa Khalid Aucho kwa siku hii ya leo hakuwa na kazi kwa sababu ana uwezo wa kupiga pasi elekezi. Sasa tampigia nani ikiwa Kennedy Musonda yuko mwenyewe kule mbele akiwa na wachezaji wanne hadi watano? Kwa hiyo mechi ya siku hii ya leo ilikuwa haimuhitaji sana striker, ilikuwa inawahitaji sana viungo washambuliaji, ila striker asimame kama mtu wa kuzugia. Plani ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi ni ile ambayo waliwahi kuitumia Young African dhidi ya Club Africain, ambapo walipata ushindi ugenini dhidi ya Club Africain Tunisia. Pale mechi ile iliamuliwa na uwezo wa mtu mmoja. Kuna zile plani za mwalimu huwa zinaingizwa kwenye mechi husika, lakini zikigoma inabaki sasa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndo ambao huwa unaamua matokeo kwenye mechi husika. Sasa mechi ya leo ilikuwa plani za mwalimu zimegoma. Sasa nini sasa kinafuata? Uwezo wa mtu mmoja mmoja. Sasa je, wachezaji walioanza kwenye mechi ya siku ya leo, uwezo wa huo mtu mmoja mmoja kwenye hicho kipengele wanauweza? Pacome Zouzoua alikuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu ikiwa angeanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Sasa hii ni Flow Habari, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu. Tuma kosi lako hapo ambalo unafikiri lingeanza, au tuma komenti yako hapo ukitutajia mchezaji gani ambaye unahisi kutokuanza kwake katika mchezo wa siku ya leo ni sababu ya matokeo ambayo Yanga wameyapata kwa siku ya leo. Kumbuka hawajafanikiwa kwenda hatua ya robo fainali, wameishia hatua ya makundi wakishika nafasi ya tatu na alama 8 baada ya kuokota alama 1 kwa siku ya leo.
Mwanzo wakiwa na alama 7, moja imeongezeka wana alama 8. Nini kinaendelea katika hatua ya robo fainali? Nini kimewasababisha Yanga wasiende hatua ya robo fainali? Kumbuka mimi ni Flow ni Vitu, hiki ni kidokezo. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ni shout out kwa Flow Habari, shout out kwako mtazamaji wetu pendwa kabisa wa Flow Habari. Nikutakie wakati mwema, bye bye.